Imeshindikana kabisa kwa Diamond Platnumz kuweza kubalansi upendo kwa watoto wake wote ambao sisi tunawafahamu. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz listi ya watoto ambao anawamiliki inasoma watoto wanne, lakini yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anaonyesha upendo kwa watoto zake wawili tu. Je, vipi kuhusiana pia na huyu mwingine ambaye yeye anabakia? Haya ni maswali ambayo yamemake headline sana kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini leo mimi na wewe tutaliweka sawa hili swala. Moja kati ya jambo ambalo lina make headline sana sasa hivi ni baada ya Diamond Platnumz kuonesha chuki za wazi pia juu ya mtoto ambaye alikuwa anatajwa kwamba ni mtoto wa Billnass, lakini mamake mzazi akajaribu kuforce kuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameonyesha kutokuwa na love hata kidogo kwa mtoto huyo ambaye anajulikana kama Dylan, na mpaka sasa hivi tayari watu wapo na details kabisa za kutosha zenye ushahidi uliokamilika kwamba Diamond Platnumz amebakiza upendo kwa watoto wake wawili tu ambao ameonyesha kuwapenda sana na anafanana nao sana. Sasa swali ambalo mashabiki wengi pia wanajiuliza ambalo tutajitahidi pia kuliweka sawa hapa hapa Hot Chamber ni je, kweli Diamond Platnumz haya maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii yanamkata kiukweli? Je, hizi stories zina ukweli ndani yake na sisi hatufahamu? Ukiachana na Dylan ambaye story yake tunaifahamu na magumu ambayo yametokea hapa katikati, mambo ya Billnass na vitu vingine, tupo na kijana wetu kutokea South Africa. Huyu anaitwa Nillan, ni mtoto wa Zari the Boss Lady, mtoto wa pili ambaye alimpata pia kutoka kwa Diamond Platnumz mara baada ya kumpata Tiffah Dangote, kipenzi cha Bi Sandra. Sasa ndakurudisha kidogo nyuma, kuna vitu ili tuviweke sawa. Wakati Diamond Platnumz anafanikisha na Zari the Boss Lady wao wanafanikisha ujauzito kwa Zari the Boss Lady, ilikuwa ni time ambayo marehemu Ivan bado alikuwa hai. Ndio maana usishangae kuona watu wakisema kwamba mtoto wa Zari the Boss Lady wa pili Nillan ni mtoto wa marehemu Ivan kwa sababu anafanana kidogo na mheshimiwa. Wako watu wanasema inawezekana vipi kufanana na marehemu? Hapana, hiyo time wakati Zari the Boss Lady anapata ujauzito, marehemu Ivan alikuwa bado yupo hai na alikuwa na maongezi pia na Zari the Boss Lady. Nafikiri hiyo ndio sababu ambayo imekuwa inapelekea hizo mambo. Sasa bana, kama ujuavyo pia Waswahili wanasema lisemwalo bana huwa linakuja, kama halipo basi huwa linakuja, kama haliji basi amini ya kwamba kuna siku huenda ukawa kuna ukweli ndani ya hiki ambacho wanazengwe pia wamekuwa wakikizungumza. Kuna jambo ambalo najaribu kuliona hapa, ni kama Diamond Platnumz pia hizi story kwenye mitandao za kijamii huwa zinamkata sana. Ni kawaida pia kwa kina baba kukatwa steam sana na maneno ya watu, hasa pale ambapo unaambiwa kwamba mbona haujafanana na mtoto wako. Yaani kuna namna kama huwa inawatoa kwenye mudi hivi, inabidi ajiulize mara mbili mbili. Diamond Platnumz anatajwa kufanana sana na Tiffah Dangote pamoja na Nasib Jr, mtoto ambaye alimpata kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna, na watu wengi pia waliona namna ambavyo Tanasha amejitahidi kutoa kopi ya Faza na hatukutaka hata DNA kwa Nasib Jr. Japo kwenye ujumbe hapa kuna jamaa anasema msikute huyu Nasibu mnayemwamini ndio sio mtoto wa Simba, ila ni basi tu kama ambavyo mlikuwa mnaona mzee Abduli eti anafanana na Diamond Platnumz na wakati sio babake mzazi. Wakati najiuliza pia hili jambo, ningetamani uniandikie ujumbe wako pia kupitia sehemu ya maoni sasa hivi, kwa sababu pia nimekuja kugundua hili jambo linasumbua sana. Ipo tabia fulani hivi ya kufanana na mtu yeyote ambaye unaweza ukawa naye karibu. Kwa mfano, mara nyingi utaona hata wanandoa wakiishi muda mrefu, watu wanasema mmeanza kufanana kwa sababu mmeishi muda mrefu. So hii pia imewahi kutokea kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Nilikuja kugundua watu wengi walimfananisha Mzee Abdul na Diamond Platnumz kwa sababu tu alikuwa ndio mzee ambaye ameishi muda mrefu na Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi tu ya vitu alikuwa anafanania. Tulipoletewa picha ya Mzee Nyange tukasema kweli huyu ndiye babake mzazi kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu wamefanana vitu vingi of course mpaka leo, na Diamond Platnumz ameconfirm hivyo bana. Swala ni kwamba Diamond Platnumz mapenzi yake ya dhati yanaonekana wazi kabisa baada ya kuonekana anaonyesha upendo wa wazi na upendeleo kwa watoto wake wawili hawa. Kama utafuatilia vizuri utagundua hata kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii Diamond Platnumz amekuwa na tabia ya kuwaposti sana watoto zake hawa wawili, yani Tiffah Dangote pamoja na Nasib JR kutokea +254 Kenya. Ukiachana na Diamond Platnumz mwenyewe, Bi Sandra bibi yake, bibi yao hawa watoto, yeye pia amekuwa na hii tabia. Yaani Bi Sandra pia amekuwa na upendeleo. Mara nyingi utaona akimsifia sana Tiffah au Nasib kutokea +254 Kenya. Ni kama wao pia wanadauti kuhusiana na Nillan, kijana ambaye anatajwa kufanana na marehemu Ivan. Hii siri anaifahamu mwenyewe Zari the Boss Lady. Kama kweli yapo yanayosemwa kuhusiana na huyu kijana, kuhusiana na marehemu Ivan, of course mtoto anazidi kukua, kama kuna namna mimi nafikiri tutafahamu. Ukichukua picha mbili za marehemu Ivan pamoja na Nillan, kiukweli sura hazikatai, bado zinakuja vizuri tu, anafanana naye pia. Lakini ukichukua picha za Diamond Platnumz na Nasib, Nillan anafanana naye pia Diamond Platnumz. Sasa ni wewe, wanasema kuishi ni kuchagua bana. Unaweza ukaniambia unahisi kipi ni kipi, wapi ni wapi. Uniandikie ujumbe wako sasa hivi ili tuende sawa. Na kipi cha kumshauri Simba Platnumz, kwa sababu namna ya kubalance upendo kwake imekuwa ngumu. Imefikia time sasa mashabiki wanakuja juu kwamba Simba, hebu jitahidi bro, unakuelekea.